Damona, mambo vipi?
Poa kabisa.
Fountain Gate Academy ina utofauti gani na shule nyingine mpaka ukaamua kumleta mtoto wako aje kusoma hapa?
Well, ni moja kati ya shule nzuri sana za hapa Dar es Salaam, na nikaona kwamba kwa nini nisimlete mwanangu hapa apate elimu bora, pamoja kuwa na elimu, lakini pia nimeona wanawakuza pia watoto katika talent zao. Unaona wanafanya vizuri kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo sio tu kitaaluma, lakini hata kwenye talent. Na mimi naamini kwenye talent ya mtoto kutoka chini. Kwa hiyo na ada yao ni nzuri, sio ya kukaa roho juu ambayo naweza nikai afford. Kwa hiyo ndio maana nimemleta hapa, na toka nimemleta kweli naweza kusema mimi ni shahidi mzuri tu wa shule hii kwamba and Kenzo sasa hivi anaweza kahesabu 1 to 10, 1 mpaka 10, anaona namba barabarani anakuambia mama that's number 5, anajua A is for what, Z is for what, akiona kitu anasema hiki, anajua kusalimia, anajua. Kwa hiyo yani unaona kabisa yani ameimprove toka nimemleta hapa, hajui chochote. Unaona hata anaposhika penseli yake, yani pen, unaona kabisa yani mtoto yani anaelewa. Kwa hiyo unaona kabisa kiada changu kile cha mwaka huu hadi akijaenda akijapotea. Kwa hiyo ni shule nzuri kusema kweli.
Tukirudi kwa hili tukio lililotokea hapa leo, tumeona watoto wanaenjoy sana maziwa ya Cowbell. Labda ni kuanzia umri gani mtoto anaruhusiwa ama anaweza kuanza kunywa maziwa ya Cowbell?
Maziwa ya Cowbell kuanzia watoto kama kina Kenzo miaka 2 kwenda juu huko. Sio mtoto mchanga kabisa. Japo tunasema ni maziwa ya familia nzima, ni maziwa yetu, lakini watoto wa miaka hawa kina Kenzo miaka 2 3 kuendelea huko. Hata baba, maana kuna walimu wengine nimeona wanalalamika, mbona mtuletee vya kwetu hata vile vidogo. Mimi nakulaga sana vile vidogo hivyo kwa sababu ni shilingi 100 tu. Kwa hiyo ni kwanza bei rahisi, alafu kipota bora kichukua tu unabugia unakula ya kwa sababu maziwa ya Cowbell ni kwa kila mtu.
Okay, maziwa ya Cowbell yanapatikana kuanzia ujazo gani na ujazo mkubwa ni upi?
Kale kadogo kabisa, kale kasachet kadogo kabisa kale ambako ni shilingi 100, na yale makubwa ya box ya nini ya kopo ya. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni maziwa ya kila mtu kwa sababu yanapatikana ujazo tofauti tofauti na kwa bei tofauti tofauti. Kama nilivyokuambia mpaka shilingi 100 unapata maziwa ya Cowbell.
Okay. Monalisa, movie yako ya kwanza kufanya unaikumbuka vizuri?
Yes.
Ilikuwa ni movie gani?
Girlfriend.
Na ya mwisho labda kuanzia sasa hivi mpaka yani movie ya mwisho ile inaitwaje?
Yes, nakumbuka. Ambayo imetoka au ambayo nimetengeneza? Maana nimetoka kushuti jana, ni ya mwisho pia lakini haijatoka.
Ambayo Ambayo umetoka kufanya.
Ambayo nimetoka kufanya inaitwa Leo. Ni filamu ambayo nimefanya na Timamu Movies. Sijui itatoka lini, but I hope itatoka soon, mwakani, mwanzoni mwa mwakani.
Okay. Labda ni tofauti gani ambayo unaiona yule Monalisa wa enzi za Girlfriend na Monalisa wa hii movie ya mwisho uliofanya?
Au tofauti of course upo. Ukimwangalia Monalisa yule wa Girlfriend na sasa hivi, kwanza hata miaka imeenda, tuko tofauti, nimeongeza experience. Yeah, najielewa. Labda kwa muonekano naweza nikawa vile vile tu, yani kimekomaa cheusi vile.
Hapana, you don't age, you don't.
Yeah, lakini kuna vitu ambavyo nimeongeza.
Na labda utofauti wa kazi, labda ubora wa kazi zako kuanzia kipindi kile na sasa hivi.
Naweza sema ubora unaweza ukawa pengine sasa hivi kwa sababu equipments zimekuwa zime improve tofauti na za mwanzo, hata kwenye sound tume improve pia. Lakini nikitaka tu kulinganisha Girlfriend na filamu nyingi ambazo zimekuja sasa hivi, kiukweli nathubutu kusema kwamba Girlfriend inabaki kuwa ni filamu yangu bora ya muda wote, kuanzia story, kuanzia uchezaji na kila kitu. Ni kwa sababu tulichukua muda mrefu sana kuitengeneza ile filamu, tumerehearse muda mrefu, kwa hiyo hata tunaingia on set you know exactly what you're supposed to do. Tofauti na sasa hivi labda mtu unaweza kupata tu script, mambo yamekuwa mengi, unajua unakimbia huku unakimbia huku, alafu unatakiwa location, saa nyingine labda hujaipitia vizuri zaidi kuidadavua ile script. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kiuchezaji kwa watu wengi nasemea, unaweza ukawa kidogo yani haujapanda kidogo tofauti na zamani, lakini ukiangalia viwango vya utengenezaji filamu vimeongezeka, zimeimprove sana, zimekuwa nzuri zaidi.
Okay, sawa. Labda utuambie utofauti ama niseme faida za kusajiliwa na Baraza la Sanaa Tanzania kwa msanii ni zipi?
Kwanza mimi nashangaa unakuwaje msanii ambaye hujasajiliwa?
Wapo wanakufanya sanaa lakini hawajasajiliwa basi.
Yaani wanakosea, unakuwaje msanii lakini baraza husika alikutambui kama yeye ni msanii? Mimi ni mmoja wa watu ambao BASATA yani kwangu ni kama nyumbani, sipaogopi. Watu wengine wanaona kama ni jela au kama ni kitu gani. Hapana, unahitaji kusajiliwa, unahitaji kujulikana. Kwa mfano hata ukisafiri, ukienda nje, ukipata kibali cha BASATA, hata kule wenyewe pia wanakupokea, wanajua ni msanii ametoka kwao, anatambulika. Sijui umenielewa.
Freestyle.
Envolvente que mexe com a mente, quem tá presente, a novinha saliente, fica loucona e se joga pra gente. Olha que bom. Vai com o bumbum, vem com o bumbum.